Pale. Unaelewa? Ni kama mtu ukishindana na wazazi wako, acha sasa dunia kidogo ikufunze. Yaani jamaa alienda kukutana na Chante Makuni kule. Yeye mwenyewe alijuta na kusema kwamba mimi siwezi nikafanya jambo lolote lile baya na siwezi nikatamani nirudi kule magereza kwa sababu kuna hali fulani ambayo mtoto wa mtu hatakiwi kuishi kule. Kwanza nilikuwa ninakataa Simbe nyimbo ya jela, mimi nilikuwa nakataa, lakini alilazimisha sana tufanye hiyo kazi. Ikabidi mimi mwenyewe basi tufanye kutokana na hisia zako zinavyokutuma, unaelewa.
Anko amesema.
Kesi iligeuzwa kwamba amebaka. Kesi iligeuzwa. Jamaa alienda kukuta kesi imegeuzwa da na mtu wa kubaka kaka.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Je, mambo ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Natumai uko poa, uko fresh, pia umepewa kwenye skrini yako tazama kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Nikujuze tu kwamba katika zile harakati za kwenda kutafuta kitu gani ambacho keep on trend, ni kitu kimoja tu mpaka sasa hivi ambacho kinamhusisha ndugu yetu Wizz Gang, rapper bora ambaye alikwenda kujitolea umaarufu kutokana na namna ambavyo alikuwa anaimba. Story ni moja tu mtaani ambazo pia zimetake headlines kuhusiana na issue zima ambayo ndugu yetu mpaka sasa tunavyozungumza kwamba yuko mahabusu, na kuna aina fulani hivi ambao watu wamekuwa wakijitoa kuweza kupitisha aina fulani hivi ya mchango ili kuweza tu kufanya chochote lolote ili ndugu yetu aweze kurudi uraiani, kwa sababu mazingira unavyoambiwa ni kwamba sio poa, sio poa kabisa. Na kama kawaida unayemtazama hapa ni R-TONE, jamaa ambaye anapatikana hapo After All Brand, pia alikuwa ni familia kabisa na Wizz Gang. Unapomuona R-TONE pia unamuona Wizz Gang hapa. Tukaona kwamba leo tuweze kushare kidogo na R-TONE aweze kutuambia kwamba ni nyakati zipi ambazo zimekuwa zikimkuta Wizz Gang akiwa pamoja naye mpaka inafikia hatua Wizz Gang anafikia hatua anapelekwa mahabusu. Siku ya mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini na mara ya mwisho alimwambia ni kitu gani? Kwa dakika zote kaa hapo Sadi TV, we are here for you. Kama kawaida nikisema utasema chocho unaongea sana. Twende moja kwa moja kwa R-TONE. Vipi hali ndugu?
Safi kaka.
Kama
Namshukuru Mungu.
R-TONE amekuwa kinyonge sana kwa sababu ndo blood haipo.
Kwanza nimekutakuta bado ndo naamka amka toka bafu. Pia nipo katika mambo mengine pia ambayo hayapo sawa kutokana na ndugu yangu. Yes.
Sawa, R-TONE, tunataka tupate story au historia fupi kidogo kutokana na namna ambavyo ulikwenda kukutana na Wizz Gang, namna ambavyo ulikuwa unaishi naye na mpaka sasa ambavyo haupo naye kwa sasa hivi.
Kwa historia mimi na Wizz Gang sisi ni wanandugu. Mimi na Wiz ni wanandugu, Wizz Gang ni mjomba wangu. Sisi ni wanandugu. Mimi nilikuwa si msanii wa After All Brand na nilikuwa siimbi hapa. Lakini alinishawishi mpaka nikawa After All Brand alikuwa ni Wiz. Ni kutokana ambao aliniona nina talent akasema hapana, wewe lazima tuje tufanye kazi na kwa sikuweza kumkatalia kwa sababu ni mwanafamilia. Nilikuwa nimeingia pamoja akanishika mkono na mimi nikashika mkono. Nafikiri kwamba kazi yetu ya kwanza tulianza kwa Che Umbo Tata, nafikiri kwamba ilienda sana viral.
Ni vibe sana.
Kwa tukawa tumefanya vitu vingi sana. Moja kwa moja tukawa tumezoeana. Unajua hadi ule anko kidogo kwa umeisha, yani ukabaki sana ni urafiki.
Ni urafiki sasa, yeah.
Sasa watu wakawa wanajua kwamba mimi na yeye ni marafiki.
Marafiki.
Yeah. Lakini mimi na Wiz ni wanandugu, tena sio mbali, wa karibu sana.
Damu damu.
Yes.
Watu walivyokuwa wanaona labda pengine ukaribu wa R-TONE na Wizz Gang pengine tu ni kimuziki, lakini kumbe kuna undugu ndani yake.
Yeah, si ni wanandugu, yeah.
Tunataka tufahamu katika hali ya mazingira, maana kuna namna uliokwenda kuzungumza na wanahabari kwamba mbali labda tusizungumzie kwanza masuala ya kifamilia, tuanze tu kwa masuala tu ya urafiki katika kazi. Kuna namna umeona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa kwa kutokuwepo kwa Wizz Gang, si ndio?
Ndio maana kuna kazi nyingi sana ambazo zilikuwa takiwa tuanze kufungua nazo mwaka. Kwanza kuna kazi ambayo ilikuwa takiwa tufunge kwanza nayo mwaka. Sisi na pamoja na Team Striker nafikiri kwamba tuliposti tu audio. Video tukuweza kuiposti kutokana na yeye alikuwa hayupo. Pia mwezi wa kwanza kulikuwa kuna kazi ambazo tulikuwa tunaziandaa tuziposti, zote zipo chini. Kwa hiyo mimi lazima niwe kinyonge kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo tumezifanya alafu hazijatendewa haki. Unaelewa? Alafu mimi kama mimi R-TONE siwezi nikasimama nianze kufanya kazi zangu peke yangu alafu ndugu yangu bado yupo katika matatizo makubwa. Unajua kwamba mtu akiwa yupo kule ule ni kama msiba. Kule pale ni kama msiba, kwa hiyo siwezi tu nikajichukulia maamuzi niwe nafanya kazi.
Kabisa kabisa, yeah.
Yaani mimi naamini kwamba nimsubiri tu Aje afu tuangalie jinsi gani tukachokifanya.
Kwa tusitegemee kuona kazi yote kutoka kwa R-TONE kwa kipindi ambacho Wizzy Gang bado ipo hivi.
Kwa sasa hivi mimi sidhani kama nitaachia kazi yoyote. Hapana. Yes.
Sasa tunataka tufahamu kwanza historia kwa sababu unafikiri si mara ya kwanza Wizzy Gang kuweza kufika au kuwepo kule alipo. Tunataka tufahamu kwamba story mwanzoni ilikuwaje mpaka sasa ipoje.
Story ya Wizzy Gang, yeye kuna kipindi fulani tulikuwa tunashuti kazi yetu, unahisi mimi Rich Kill pamoja na yeye Wiz. Tulivyotokaga location siku hiyo, nafikiri kama zone ya 14 kulikuwa kuna finali ya timu mbili, kama ilikuwa ni timu gani timu gani sikumbuki. Kwa tuka tumeenda kule, tuka tupo sehemu, tuka tunajadiliana, hivyo mechi ilivyoisha kwa kila mmoja kama amejikata kwa upande wake. Yeye alivyoenda huko kumbe alikuwaga na issue yake ya kwenda kumchukua mwanamke wake, yani kwenda kuoa kabisa. Alienda akamuoa mwanamke, akaishi naye.
Kukuambia lolote nini kutokana na mazingira aliyojiandalia mwenyewe.
Yaani mimi nilipigiwa simu sasa, yani ashachukua kwamba hey, mjomba wako alilala amechukua mwanamke, unaelewa? Kwa mimi nilikuwa nimeenda moja kwa moja hadi pale hadi kwenda kucheki, alikuwa yupo, alikuwa amemficha FN kwa mwingine ndugu yetu kule. Sasa katika zile taratibu mimi mwenyewe nilikuwa nazitembelea sana, lakini ilipita kama wiki moja tu hivi, mamake na yule binti akaanza kumfuatilia jamaa.
Lakini hapo hapo kabla tujaendelea, kuna zile taratibu kwamba mtoto wa mtu anapochukuliwa kuna hali familia ya mwanaume wanaenda kutoa ripoti ili kwenda kutolewa.
Ripoti ilienda kutolewa, lakini katika ile familia hawakutaka, yani hawakupendezwa na kile kitu. Walisema kwamba mtoto wetu hawezi akaolewa, bado ni mdogo, ni underage, sijui maneno mengi sana. Walikuja kumchukua mtoto wao, alafu kesi ikaenda polisi, jamaa kaenda polisi, na kwamba alianzaga kufungwa kwanza polisi, alifika kama wiki moja kama siku tatu hivi, nahisi siku tatu akawa ametoka. Jamaa unajua mahusiano bana, watu walikuwa wanapendana, unaelewa?
Penzi la kweli alifi.
Watu walikuwa wanapendana. Binti mwenyewe akawa anajipeleka kwa unawizi aolewe. Yeye mwenyewe anakuja aolewe. Wizi akaanza kuogopa kwamba familia yako wewe inanizingua, unaelewa? Kwa hiyo inatakiwa kwamba sisi tufuate kwanza taratibu za familia. Lakini binti si unajua tena, akamshawishi jamaa, jamaa kama amemchukua mara ya pili. Sasa alivyomchukua mara ya pili, nahisi kwamba ndo ilianza sasa process ya polisi kwanza kumtafuta tena. Polisi kaanza kumtafuta, kumtafuta, bahati mbaya tuseme akawa ameshikwa na poti, jamaa akawa amepelekwa polisi hapa. Polisi hapa akashushwa Dikasu. Nafikiri kwamba kule alienda kufanya mwezi mmoja. Ndugu yangu alivyorudi, I say vilikuwa ni vitu vya kusikitisha sana. Yaani kwanza mimi ninapopiga hesabu kwa hii miezi alivyoishi na ile miezi ambayo aliwahi kuishi kule, da, ni vitu vya ajabu sana.
Kwamba akapiga muda mchache alivyorudi ovyo ovyo.
Da. Baba, so utani, nywele zote kusheviwa, ndevu zote hamna, yani ni upara upara, afu jamaa amekuja amechakaa, amekuja amekonda nini. Da, nikasema hapa ni kipengele hichi. Jamaa alivyoenda kule, alirudi, tukaja tukatengeneza ile ngoma ya jela, tukatumiachia. Kuna taratibu pia zilifuata na hisi.
Tuanzie kwanza hapo. Baada ya Wiz kwenda kukaa muda kadhaa kule, alivyorejea mazingira yalikuwa kidogo ambayo hayaeleweki kiufupi. Ni maneno gani ambayo alikuwa akikwambia kuhusiana na namna alivyoenda kule na pia alivyorudi?
Unajua pale ni fundisho pale. Unaelewa? Ni kama mtu ukishindana na wazazi wako, acha sasa dunia kidogo ikufunze. Yaani jamaa alienda kukutana na Chante Makuni kule. Yeye mwenyewe alijuta na kusema kwamba mimi siwezi nikafanya jambo lolote lile baya na siwezi nikatamani nirudi kule magereza, kwa sababu kuna hali fulani ambayo mtoto wa mtu hatakiwi kuishi kule kaka. Alafu tukiangalia sisi ni watoto ambao tumelelewa lelewa yani kimayai mayai, unaelewa? Alafu mwisho wa siku ndio kupelekwa katika mazingira kama hayo blaza. So poa. Nafikiri jamaa alivyokuja ni vitu vingi tu alikuwa ananihadisia, na kweli kabisa Wizzy Gang kwa yeye na ule mwanamke wake jamaa. Tukaendelea hivyo. Yule mama kule ikabidi nani jamaa aanze kwenda kuripotia. Akawa anaenda kuripotia, lakini yule mama sasa akamwambia hivi, kwenda kukufutisha hiyo kesi, sisi mimi nahitaji hela, mnipe hela. Kama milioni 1 hivi. Nahisi kwamba bosi wangu alitumaga hela, Gabriel Mboto amsupport. Kwa walivyotuma hizo hela, ile hela ikapelekwa kwa yule mama afutishe kesi. Basi yule mama akasema sawa, haina tatizo. Kwa hiyo wizi, yani wewe usio naenda tena kule polisi kwenda kuripotia.
Kuwa na amani.
Kuwa na amani, wewe shikitaa, fanya mambo yako kwa amani.
Kwa hiyo si wote tukasema basi hili limeisha hili. Yule mama kumbe ile hela alikula, hakwenda hata polisi wala wapi. Sasa watu wakawa wanampigia simu watu kama wa Wilax, watu au polisi, wewe vipi mbona huji kuripotia? Kuna kipindi fulani hakuripotia, jamaa akamaenda kana anatafuta saa vibali aende kuripotia Kasulu. Yaani alipofika tu polisi baba, ilikuwa na nini wala nini, kwenye ndinga moja kwa moja hadi polisi. Jamaa hadi nani Kasulu. Jamaa kana nawaelezea hapana, mimi nilikuwa ninaumwa sijui 1 2 3, afu mwisho wa siku tena yule maza tulikuwa tumeshaongea naye 1 2 3, na unajua serikali ushafanya tukio kama lile alafu walikuwa wakubali, wakasema hapana, wewe twende kwanza huko huko. Jamaa kama ameshushwa kule, na kesi kubwa ni hivyo tu, yeye kutokuripotia. Tatizo kubwa aliyezingua ni maza ule kule.
Ina maana mpaka hapo baada ya yeye kuweza kutoka kwa mara ya kwanza, hakuna namna pia ambayo tena alikwenda kumchukua binti.
Hapana, hakuweza kumchukua na wala alikuwa waonani sana. Labda unaweza kaonana, mimi siwezi nikajua, lakini ile vibe ilikuwa imeshapungua kwa upande wake. Yeah.
Basi sawa, nafikiri baada ya yeye trip ya kwanza kuweza kurejea uraiani, mlikwenda kudondosha goma fulani hivi jela jela mbaya. Pia kuna story ambazo mlikuwa kutokana na verse yake pale, kuna namna alielezea labda ugumu na mapito ambayo alikuwa anapitia kule, nyakati ngumu za hapa na hapa, mara sijui kuhesabiwa mara kwa mara. Wewe kwa namna ambavyo labda alitoa ile idea ya kuingia studio kufanya goma kama lile, ulipokeaje? Na kwa namna ambavyo pia alivyokuwa akiimba kwa hisia, wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Mimi kwanza nilikuwa ninakataa Simbe nyimbo ya jela, mimi nilikuwa nakataa, lakini alilazimisha sana tufanye hiyo kazi. Ikabidi mimi mwenyewe basi tufanye kutokana na hisia zako zinavyokutuma, unaelewa eh?
Anko amesema.
Hisia zake. Nikasema kweli mimi mwana, mimi nikamwambia hii nyimbo kweli itaenda viral. Akanambia ndio itaenda tu, tufanye. Ni vitu ambavyo mimi nimekutana navyo, lazima nivielezee katika nyimbo. Nikamwambia basi poa, tukae chini tuanze kuandika mashairi. Tukawa tumelitengeneza. Nafikiri kuna mpaka kwenye verse fulani alisemaga kwamba anayekupeleka jela amekosa hata uchawi wa kukuoa. Kwa hiyo ni kweli hata katika mazingira mengine waga anazungumziwa kaka polisi. Mimi mwenyewe kuna kipindi niliwahi kufungwa polisi tu siku hizi siku tatu, niliona kama miaka 3 kaka.
Heshima sana.
Kaka mimi siwezi nikafanya kesi. Alafu kitu kingine hao watoto wadogo wadogo sijui wanafunzi, mimi waga siwage na dili na wale kaka. Hapana. Kwa taratibu zilikuwa zimeenda hivyo na jamaa sasa hivi ndio yupo kule.
Sawa, kuna utaratibu ambao umekwenda kuufanya. Mwanzoni watu wako wanafikiria, pengine wengine wanazungumza kuwa ni kiki, mara kuna wengine labda ni aina tu wamekuja nayo ili waweze kuwapiga watu pesa. Lakini baada ya kuona kwamba kitu mbona kipo serious hichi, issue ya ukusanyaji wa pesa, michango nini na nini, mpaka sasa ni kama Wizzy Gang ana takriban miezi mitatu nafikiri.
Yeah.
Kwa nini utaratibu huu haukuweza kufanyika mapema?
Taratibu, kuna taratibu zilikuwa zinafanyika. Kuna taratibu zilikuwa zinafanyika na pesa ilikuwa inaenda, lakini ilikuwa inaenda mazingira mengine tofauti. Kwa hiyo ikabidi sasa kutokana na msaada tena ulikuwa umeshapungua kasi. Kaona hapana. Maana hadi tufanye hilo juhudi, alinipigiaga simu yupo kule. Alivyokuwa na vizungumzo nilivisikiaga sana kwa umakini, yani ni vitu ambavyo ukivisikia lazima, yani unaweza kudondosha hata machozi. Ikabidi hapana, mimi nikaona hapana. Ili swali natakiwa kwanza nilipeleke katika ndugu zangu wasanii, tujaribu kumsupport jamaa, maana watu wengi pia walikuwa washaanza kuzungumzia tuna miss huyo jamaa kitaani. Kwa ikabidi sisi tufanye mchango, tukawa tumeongea na kina Nyago na nani, nikampatia ripoti nini, nafikiri yeye Madi ndo alikuwa ni alianzaga kutuma nani fulani hivi, aliandikaga maneno fulani kwenye nani kwenye baraza lile la sanaa lile, kameagiza pale. Nafikiri watu wengi walikuwa wafikiri labda utani. Walivyonaga sasa sisi tumeingia mtaani na kina Nyago pamoja na Most Public TV, watu wakasema kwamba hii ni serious, jamaa kweli amefungwa. Wakina muda wenyewe kule Marekani wakawa na support nini michango na wenyewe. Yeah. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wasanii tuna moyo, tunapendana. Kwa hicho ambacho nilichokiona tunapendana, na kikubwa mimi nitazidi tu kuwashukuru sana na nitaendelea kuwashukuru kwa hili swala ambalo wamelifanya.
Kuna namna zoezi linavyozidi kuendelea, kuna namna pia watu wamekuwa wakivutiwa sana na kuguswa na kitu ambacho wamekwenda kukifanya. Sawa, labda kuna mazungumzo yote ambayo umekwisha kuyafanya na Wizzy Gang au kuna mazungumzo yote ambayo yanafanyika ambayo pia labda kupitia michango ambayo mnaenda kuifanya au kuichangisha, kuna uwezekano asilimia kubwa kwa Wizzy kuweza kurudi mtaani tukavaibuka na ngoma zake.
Mimi naamini kwamba Unajua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, lakini mimi kama mimi najua kwamba kwa hatua ambayo labda tumefikia, mimi naamini kwamba atakuja. Maana kule lazima kutaenda watu, na kule watu ndio wataenda sasa kujua kwamba ni kipi ambacho labda kinachosumbua asirudi hapa. Kila kitu mrejesho utakuja pia, na watu tutawaelezea, ikiwezekana atakuja na isipowezekana atabaki, kwa sababu ile pale ni serikali. So kama baba unaweza kumkosea sasa hivi, alafu unategemea kwamba mimi ningeenda kwa mzee nenda kumuomba msamaha tu pale, unapiga zako goti mzee anakusamehe.
Yeah.
Ile ni serikali kaka. Kwa hiyo ina maamuzi yake pia. Maana alivyorudi kule, maana kesi ilikuwa ni ya kuoa, lakini kule alivyorudi kesi iligeuzwa kwamba amebaka. Kesi iligeuzwa. Jamaa alienda kukuta kesi imegeuzwa da na mtu wa kubaka kaka kwenye serikali, afu mwanafunzi, wanasema ni mwanafunzi tena underage kaka, hiyo ni kesi kubwa sana.
Kubwa sana, yeah.
Ni kubwa sana. Lakini Mungu tu atasaidia, Mungu atabless kwa hivyo ambavyo tumefikia kwenye hizi hatua. Nazidi kuwashukuru wenzangu wasanii pamoja na mafanzi ambao wanapenda After Band pamoja na Wizzy Gang pia wamefanya jambo jema sana kumsupport.
Sasa kuna namna ambayo pia umekuwa ukifanya mazungumzo naye, ni mambo gani akihisia ambayo pia amewahi katika siku hizi hapa ambao pia alikugusa kidogo tu machoni?
Unajua kwamba kaka bana, ni vitu vingi sana tuliweza kuvizungumza, lakini sidhani kwamba tunaweza tukavizungumza vyote. Kikubwa tu ambacho alisemaga kwamba inatakiwa kwamba nipambane sana ili mradi atoke kwanza kule aje hapa uraiani, kwa sababu kule sio sehemu ambayo yeye anastahili kuishi au mtoto wa mtu kuishi. Nakwambia pambana kwa kila njia, waambie watu wote wale wanisaidie nitoke huku kwanza. Alafu unajua jamani, mtu ambaye anasubiri safari. Labda sasa hivi tungekuwa tupo naye tena kambini, lakini vitu vingine vitakuwa vimekwama kutokana na hiyo kesi. Yeah.
Yeah, labda katika harakati ambazo mmekuwa mkizifanya mpaka sasa za kuchangisha changisha michango, yeye anaelewa chochote kinachoendelea huku uraiani?
Hapana, hawezi kujua kwa sababu hatuwasiliani naye. Yaani mimi kuwasiliana naye, yani mpaka yeye mwenyewe anipigie simu. Yeah, kwa mimi siwezi leo nikachukua nipigie mtu simu, mimi sina namba ya yule mtu na hawezi akapokea simu. Yaani wenyewe waga wanakuwa wanaongea kwa vile ambavyo, maana yeye yupo ndani. Sasa utapiga simu kwa nani kaka? Simu yenyewe ipo huku, ameacha huku. Kwa hiyo lazima mfano labda anaweza kupata kibali endapo labda kuna mtu anaenda kumwangalia ndugu yake kule, ndo aombe kama simu azungumze na watu ambao wapo huku. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwa Wizzy Gang mpaka sasa hivi?
Mimi ni vitu vingi sana nilivyomiss kutoka kwake, kwa sababu yule pale ni mwanafamilia. Tumezoeana sana. Yaani sina amani kumuona yeye yupo kwa afu mimi nipo hapa. Light kwamba sasa hivi ungetukuta tupo wote, unaelewa?
Yeah.
Kwa siku moja sisi ni watu ambao tulikuwa tunatembea pamoja sana. Yaani ilikuwa ipite siku hatujaonana. Na ni vitu vingi tulikuwa tunavifanya tukiwa tuko naye. Kwa ni vitu vingi sana nivimisi. Kikubwa tu namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu arudi.
Labda kuna ushauri ambao pia umewahi kumpa au ambaye amewahi kukupa ambao mpaka sasa hivi huwezi kusahau?
Ni vitu vingi waga tunashauriana. Ni vitu vingi sana. Sana tu ni vitu vingi.
Basi sawa, labda wito wako kwa watu ambao wanakutazama, mafansi wa muziki wa hapa kwetu, mafansi wa R-TONNE na After Brand kwa ujumla, mafansi wa Wizzy Gang, wito wako ni upi?
Mimi kikubwa kwamba mimi nitakachowaambia ndugu zangu Wabembe tuseme au kabila zingine, wawili wakishapendana kaka, inatakiwa watu wafanyeje? Wafuate zile taratibu, unaelewa. Na kwa upande mwingine kwa sisi vijana pia tu tunaangalia sehemu ambayo labda sisi tunaweza tukaenda kumfuatia mwanamke. Je, hiyo familia ikoje? Kesho kesho kutwa inaweza kukupeleka katika mazingira gani? Na pia tuache kuwatongoza watoto wa waandaleji hawa wanatusumbua sana wanafunzi.
2000 na
Hiyo 2000 kaka ina mambo yake mengine tofauti. Kwa kikubwa tu tunajituliza na tu tunaangalia sehemu ambayo labda unaweza ukaenda kufuata mpenzi wako au mke wako, kesho kesho kutwa mtengeneze maisha mengine. Sasa hivi labda ungekuwa ni mke na mume, lakini familia ndo zimezingua. Nafikiri kwamba waliendaga hadi polisi, polisi walirudishwaga nyumbani kuongea kifamilia, lakini walikataa. Kwa walifanya jinsi vile ambavyo wanavyojisikia wenyewe kufanya. Kikubwa jamani, sisi tutulie sana, tutulie vijana, na tu tunaangalia sehemu ya kwenda kuishi kwa wanawake wetu. Yeah.
Kuna namna pia vijana tuchukue tahadhari.
Sana kaka. Sasa hivi kabila sasa hivi Wabembe na wenyewe wameshaiga wameshaiga maisha mengine kwa kabila zingine, lakini Wabembe tulikuwaga tupo hivyo kaka. Tukiangalia, maana mimi waga nafuatiliaga sana historia za wazee wangu huko nyuma kidogo. Unakuta familia vitu vilikuwa vinazungumziwa kifamilia, wawili wakipendana, afu tukiangalia huko nyuma Watu walikuwa wanaoana na miaka midogo sana, lakini zile taratibu za familia zinafanyika na kila kitu kinakuwa kiko sawa. Lakini sasa hivi tulivyokuja Tanzania ni vitu vingi, yani tushakuwa wote Waswahili. Vitu vingi vimeharibika tuseme. Tushakuwa ni watu ambao tunaiga hali, yani zingine taratibu ambazo hazijatupendeza katika mila zetu. Yeah.
Basi sawa, hayo ni maneno kutoka kwa R-TONE ambao pia amezungumza kama wito kwa vijana na watu wote ambao inabidi utafute sehemu au mahali ambapo patakufaa wewe kuweza kuishi kwa amani. Kutokana na harakati ambazo pia zimekuwa zikitokea mitaani, wito wa R-TONE, vijana bwana, tuwe makini na wenyewe makini.
Madada zetu hao si ndio wanatushawishi hao? Hivi vitu vya 2000 unakuwa mtoto mdogo ameshakusanya mzigo hauelewi.
Basi sasa bwana, kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Ni Chocho Brown on the mic, behind the camera Director M akiwa pamoja na J4G 255. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.